Mkono wako wa kulia, nena na Bwana, for he is good, for he is wonderful, for he is gracious, he is mighty God. Yeye ambaye amekukabidhi sadaka siku ya leo, amekusaidia. Nena katika jina la Yesu, mwambie ni asante kwa kunipa hii sadaka, mwambie ni asante hata kwa kunijali, haukuruhusu nikaingia nyumbani mwako mikono mitupu. Bwana, nishukuru jina la Bwana, mwambie ni asante kwa kuwa umeweza kuingia nyumbani mwake ukiwa umepokezwa kitu cha kuingia nacho, na pia mwambie sadaka hii unapoitoa katika madhabahu yake akaipokee katika jina la Yesu. When we are giving this altar, O God, into your altar, O God, receive it, O God, in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, twatoa kwa moyo wa kunyenyekea na kupungua kwingi Bwana, twakuomba ukapokee katika jina la Yesu. For you are good God. Let this offering, O God, do this sacrifice, O God, speak on our behalf. Let this altar speak on our behalf in the mighty name of Jesus. Kupitia sadaka hii Bwana ambayo tuenda kutoa katika madhabahu yako, madhabahu yako Baba yakanene kwa niaba ya biashara zetu, kwa niaba ya maisha yetu, in the name of Jesus. Na kwa sababu Bwana tumeleta dhabihu katika madhabahu yako, twanyamazisha madhabahu ya adui, twanyamazisha usemi wa madhabahu ya adui katika jina la Yesu. In the name of Jesus, the altar of devil shall be defeated in the name of Jesus. Madhabahu ya shetani hayatakuwa na nguvu katika maisha yetu, hayatatawala. Yawe yametolewa dhabihu kutoka kwetu. O Jehova, twatangaza hizo dhabihu zikose nguvu katika jina la Yesu, na twatoa dhabihu katika madhabahu yako katika jina la Yesu, ili Bwana madhabahu yako yenye upendo, yenye huruma, yenye uwezo, yenye nguvu, yenye mamlaka ikatawale katika jamii zetu, katika maisha yetu, katika nchi yetu na mji wetu. In the name of Jesus we pray. Amen. Leta sadaka yako katika jina la Yesu. Wakati mwingine ni vizuri kuombea sadaka, kuomba wakati unaileta. Tusilete tu kwa kawaida, kwa mazoea. Tusiseme it is just to give offering, it is just like that. No, not like that. Wakati mwingine ni vizuri tukachukue kwa umakini jambo lile katika jina la Yesu Kristo. It is another day, wonderful day, and I thank God for this day. Hallelujah. Ambia mwenzako siku za huzuni zimeisha. Yawezekana ilikuwa Friday, maana si ndio walikuwa nampiga na wakamuua. Sasa amefufuka. Amefufu. Sasa wacha huzu. Haya, si mnisaidie kumaliza. Wacha huzu. Unajua sasa ni furaha. Tuko naye Mwokozi, hayuko kaburini, yu hai. Haleluya. Nilikuwa natamani tuimbe, tukaimbe wimbo huu unasema, yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova.
Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai.
Milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai. Yu hai Jehova, yu hai milele, na kanisa tumsifu Yesu yu hai. Yu hai Jehova, yu hai milele, na kanisa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai. Kaburi ilishindwa kumshika, akatoka shujaa. Sasa tu huru, tumwimbie Yesu yu hai. Bwana wa mabwana, shujaa wa vita, mataifa tumwimbie Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova,
Hai milele.
Mataifa tumsifu
Yesu yu hai.
Pigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele.
Amen. Amen. I appreciate our King in the name of Jesus. In the name of Jesus. Msishuke, kaeni tu hapo. In the name of Jesus, for his wonderful. Pastor Joseph, naomba uje madhabahuni katika jina la Yesu Kristo. And I want to hold hands. Tutakaposhikana mkono tutawaombea watu wote na wale ambao unajua hawako na wale ambao unajua shetani amewaiba, tutangaze tukiwa katika madhabahu ya Bwana wakarejeshwe katika jina la Yesu. Na kwa sababu Mungu ametupatia umoja wa kushirikiana, haleluya, tutashirikiana jambo hili kwa umoja kama vile Bwana ametusaidia. Tumekuwa tukija hapa madhabahuni, huyu anachukua jukumu hili, huyu anachukua hili lingine, haleluya. Na kwa hiyo Mungu ametupatia ile neema ya kufanya kazi kwa umoja ambayo adui hataondoa katika jina la Yesu. We will work together now and now. Nataka tuunganike na kanisa liunganike pia kwa imani tutakapoombea. Hallelujah. I know you have more than five people. You have hata zaidi katika jina la Yesu. Watu ambao unajua adui amewaiba na tunadai wakarejeshwe. Tusikubali kuachilia. Tuseme kama vile Musa alivyosema, tunaenda na watoto wetu, wazee wetu, hatuwachi yeyote. Haleluya. Nataka tukaweze kudeclare hiyo katika jina la Yesu Kristo. So I don't know tutaweka hivi. And then I want to pray, kanisa liombe pia katika jina la Yesu. Ombea watu in the name of Jesus. Father, we call your name in the name of Jesus. Endelea kuomba, inua sauti yako katika jina la Yesu. Don't lower your voice. Inua sauti yako katika madhabahu ya Bwana in the name of Jesus. Itie jina la Bwana kwa sababu ya watu wake, kwa sababu ya kanisa, oh, watu wake walioibiwa na adui na kuondolewa katika mahala pazuri, katika nyumba ya Bwana. Oh, Narok ambao wameibiwa na kuondolewa kwako Baba, wakatiwa majeraha, wakaumizwa na adui. Ninawaitisha sasa na watangazia uponyaji, uponyaji wa moyo, uponyaji wa majeraha, na kupa uponyaji, uponyaji wa fikira katika jina la Yesu. Kila mahali adui aliweka majeraha, wakapone katika jina la Yesu. Kila maneno ya confusion iliyowekwa ndani yao ninaondoa sasa katika jina la Yesu. Kila udanganyifu wa adui uliowekwa ndani yao ninaondoa udanganyifu huo katika jina la Yesu. Ninaweka mbele yako Yesu, manake Baba, katika jina la Yesu. Kumbuka Jehova, wote wako wako madhabahu yao, kumbuka Yesu na Jehova, hatuna maombi Baba, in the name of Jesus, my Father, King of the Lord, we ask the Lord, oh Jehovah, rejesha kama vile ulivyofufuka kutoka kwa wafu, kutoka katika kifo, nao wakakuja tena kutoka kwa dhambi, wakakuleta Yesu. In the Lord, in the Lord, bring them Jehovah, walete Bwana, warudie tena. Wewe ni Mungu wa mara ya pili, wewe ni Mungu wa mara ya pili. In the name of Jesus, Bwana.
In the name of Jesus. Thank you, Father, in the name.
Of Jesus. Asante Bwana, umesikia maombi yetu sisi wanao Jehova, maana umetuita kwa sababu ya jambo hili mioyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ni wewe uliyenena nami usiku wa leo ukaniambia Jehova ya kuwa wahitaji wote waje kwako, lakini kila moyo kila wakati Baba, katika jina la Yesu ukaniambia ya kwamba sio wengi unaohitaji, bali unahitaji wote Baba, katika jina la Yesu. Nami naitisha wote Baba, walio wa mlima huu, walio kaskazini, kusini, magharibi, oh east, west, south, north, I ask them in the name of Jesus, walete Bwana, walete Jehova, wakaje katika madhabahu yako kukuabudu, kukutukuza na kufanya kazi yako, maana Jehova wasema kazi yako ni nyingi, watenda kazi ni wachache. Walete Jehova kwa sababu ya utukufu wa jina lako, twatangaza wakafunguliwe kila vifungo ambavyo wamefungwa katika jina la Yesu, wakaachiliwe huru sasa in the name of Jesus. Kila magereza waliofungiwa twabomoa milango yake, kila cage walizofungwa twazifunja funja katika jina la Yesu. Kila minyororo waliofungwa nayo twayeyusha katika jina la Yesu, na twanena uhuru wao mchana huu wa leo in the mighty name of Jesus we pray and we believe. Amen, amen, amen. Appreciate God. He is good. He is wonderful. Amefufuka Yesu, ameshinda Yesu. Ni Mungu mwema. Hallelujah. Amen. In the name of Jesus. Sasa nawakaribisha tukaweze kuketi, na tunapoketi kuna wimbo unasema titheru twina murata utahana tarĩangi Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtuho geithia mũndũ.
Geithia mũndũ mwĩre ũmwendete.
Ai, ai, Kama yule mchungaji huwa anasema sura imeramba dimu, sijui sura ya kuramba dimu ni gani, ama kuna ile reaction ya mtu akiramba dimu. Hallelujah. So be happy, be happy, tengeneza uso wako vizuri. Smile, smile, tengeneza smile. Wewe kwanza tengeneza smile, tengeneza smile. Hey, be happy. Mungu anafurahia kukuona. Kuna beauty na kuanga kwa uso wa mtu wakati ana smile. Hallelujah. Kuna beauty, kuna attraction na kuanga kwa uso wa mtu wakati ana smile. I smile joy. Haya, now sasa nataka usalimie mtu. Haya, wacha tuanze. Tiberu twina murata, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Geithia mũndũ, geithia ũcio ũngĩ, geithia ũcio ũngĩ. We moko na igũrũ goce Ngai. Amen. Appreciate God. Mupigie Yesu makofi mazuri mazuri. Hey! Watu huyu pigi makofi, unapiga bibi. Appreciate God. Nginya moko uigue moko nĩ marahũra makofi biũ. Usikie mikono inatoa sauti. Ai bado.
Pia hiyo hata huwezi fanya nini, pea president ama eh? Si hata Bible kuna mahali inauliza zenye mnaniletea hata hamwezi pea eh? Maliwali wenyu, magavana wenyu, kwa sababu ni viwete hawatachukua. So wakati unapelekea mtu wa kuheshimika kitu, huwa unatafuta ile kitu mzuri yenye inaonekana ha? Sasa imagine Mungu wetu ni wa kuheshimika dunia yote, kwa wanadamu wote, kwa wanyama wote, kwa mataifa yote na kwa ulimwengu wote. We need to give him the best. Hallelujah. We need to give him the best. Na kupiga makofi ni sadaka. Hallelujah. Sio kawaida kwetu, ni kama sadaka. Hallelujah. Kwetu kuitoa ikiwa sadaka. Na kwa hivyo nataka tumpe Bwana siku hii ambayo tunasherehekea kufufuka kwake, nataka tumpe sadaka ya makofi yetu. Twaweza kuwa ni yeye mwenye zote duniani. Kwa hivyo tukisema tutampa pesa hazitoshi, tutampa ngapi? Kiwango gani? Haleluya. Sisi ni wake, pesa ni zake. Kwa hivyo ile kitu tunaweza toa ni kile kitu kiko ndani yetu, mili yetu iwe sadaka. Na kwa sababu tutatoa mili yetu, kile mwili wetu unaweza kuperform. Haleluya. Kunena, mwili wetu unaweza. Haleluya. Ni sadaka. Kupiga makofi, kuruka, hiyo ni sadaka ambayo Mungu anastahili. Haleluya. Na kwa hivyo kwa pamoja tukaweze kutayarisha sadaka zetu, tukampe Mungu sadaka mzuri mzuri. Najua unaweza kupiga makofi vile haujawahi piga, yanaweza kutoa sauti vile hayajawahi toa, kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya binadamu. Hata sikuangalii, hata usiniangalie, wacha nimpe Mungu sadaka kivyangu. Haleluya. Haijalishi kama makofi itapelekana ama haitapelekana, lakini yule ninayetolea sadaka akaikubali na kuipokea, maana nimeitoa kwa moyo. Haleluya. Na tuende kwa pamoja tukapigie Bwana wetu sadaka ya makofi yetu. In the name of Jesus. Hallelujah. We give him God. We give him the Lord.
Name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Na pia katika mlima huu wa Christ the King, huwa kuna mtazamo aliyepewa maono haya bishop wetu, akaangalia akaona viongozi wote wakimaliza kunena wanapigiwa makofi, hata wanapokuwa wananena wanapigiwa makofi. Na akaangalia kanisa limenyamaza, na Roho Mtakatifu, sisi tu vyombo vya Roho Mtakatifu, na amenena nasi, tunamuappreciate aje? Haleluya. Na kwa hivyo ndiyo maana huwa ibada tukimkaribisha mtu twajua tunakaribisha Roho Mtakatifu, haleluya, aliye ndani yake atuhudumie. Na kwa hivyo huwa tunapiga makofi. Na pia mtu akimaliza ibada, iwe ni ibada ya kuhubiri, iwe ni ibada ya maombi, kwa pamoja tena tunampigia Bwana makofi. Amenena nasi Bwana, sio huyo mtu. Haleluya. Na kwa hivyo wakati wote unaposikia, hata mimi nikinena, hata mtu anaposimama ama anapoondoka, huwa anasema na tumpigie Bwana makofi. Haleluya. Na tumpigie Bwana makofi. Kwa hivyo sisemi na tumpigie fulani, sisi ni chombo tu tunatumiwa. Haleluya. Kwa hivyo sisi heshima sio yetu, heshima ni ya Mungu. Haleluya. Na ndiyo maana yule mwenye anahudumu na yule mwenye anahudumiwa wote wanapiga makofi ku appreciate yeye ambaye amekutumia kunena, yeye ambaye amekutumia kwa jambo lolote, maana tu vyombo, hatuwezi jambo lolote sisi. Haleluya. Hatuwezi. Huo ndio ukweli. Akisema utasimama hapa na usinene, utasimama na usinene. Haleluya. Na akisema utanena, utanena. Haleluya. Kwa hivyo let us appreciate God once again for his wonderful, for his good in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Glory be to God. Kwa hivyo hautaona tukiwa tunapiga makofi wakati mtu anaingia ama wakati mtu ameondoka, unasema kwa nini wanampigia makofi huyo? Hatumpigii mtu. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo, tukaweze kuendelea na ibada ya siku ya leo in the name of Jesus. Naomba niangaliliwe kamera, video nikaweze kujua iko imebakisha dakika ngapi ama haina dakika, iko na space mzuri ya hesabu tu kuhesabu ama yasema kuna dakika inahitaji.
Iko sawa.
Iko sawa. Leo ama kwa kipindi hiki tumekuwa ni kipindi cha Easter na ni sikukuu ambayo inasherehekewa ulimwengu wote. Haleluya. Tukikumbuka kuuawa kwake Yesu na pia ushindi wake wa kufufuka baada ya siku ya tatu. Haleluya. Na kwa hiyo dunia mzima huunganika na kulichukua jambo hili kwa umuhimu, maana Mungu hupenda mwanadamu awe na kumbukumbu ya kila jambo, maana mwanadamu ni mtu wa kusahau. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tuko katika msimu wa Easter. Haleluya. Tunafurahia kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. John 3:16 ikasema, tazama Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Haleluya. So huyu mwana alipotolewa alikuwa tayari kwa lolote, hata kuuawa na kufufuka, ili akomboe huyu mwanadamu aliyepoteana na Mungu. Haleluya. Na akaturejesha sawa na Mungu. Kwa saa hizi kila mmoja aweza kuingia kanisani, aweza kuliitia jina la Bwana na anasikika. Haleluya. Hatuhitaji ukuje na njiwa, hatuhitaji ukuje na kondoo. Haleluya. Ili ya kuwa Mungu akaweze kukusikia. Haleluya. Inahitajika tu wewe mwenyewe umkubalie Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako na usongee mbele za Bwana na anakusikia.
Haleluya. Hakuna mtu anayefungwa kamba na kengele ati anaenda madhabahu kutoa dhabihu, na madhabahu saa hiyo imefichwa. Haleluya. Yesu hayo yote aliondoa, kitambaa cha hekalu kikapasuka, mahali palipofichwa zaidi pakaonekana zaidi. Haleluya. Our God is good. You know, Shetani ni muongo, na ile kitu anataka kurejesha ni ule utumwa ambao aliweka pale katika Edeni. Na pia hata wakati huo kulikuwa afadhali, saa hizi ni zaidi. Kaona mtu mmoja akiwa ameweka picha mahali na akawa anasema kuhusu watu vile siku hizi alikuwa anaongelea kuhusu kuvaa. Adamu walipokula tunda na kujiona wako uchi, walijificha Mungu asiwaone, hadi Mungu akawaletea nguo ya ngozi. Walikuwa na wanamuogopa sana Mungu vile ambavyo inastahili. Haleluya. Lakini leo hii yule mtu akawa ameweka ile picha akawa amesema leo hii watu wanavaa uchi kama wako half naked, na kwingine hata wanaenda wakiwa like wako uchi kabisa. Vijana wamesagi nguo zimefika mpaka huko huku, wamevaa zingine zinaonyeshana mpaka bafu. Ladies the same same, tuguo tufupi. Na anasema Mungu anaangalia moyo. Sasa alikuwa anasema hofu ya Mungu iliondoka. Haleluya. Ile hofu ilikuwa na akina Adam, hata kama wametenda dhambi walikuwa wanamuogopa, walikuwa wanamjua Mungu ni nani. Leo hii watu wanaangalia moyo, na shetani ameweka jambo hilo limezidi kuzidiliwa saa hizi, mpaka kuna nchi ambazo nguo hata zenye ladies wanavaa ni kama handkerchief tu mtu anajiwekelea, na hilo jambo likashindwe katika jina la Yesu. Na nashukuru Mungu kwa sababu hata ruhusu hapa kuwe hivyo, aidha kwa kizazi chetu ama watakao kuja. Haleluya. In the name of Jesus. Tutakaa katika kumwogopa Bwana na kufaa, hatutapelekana na dunia, bali tutapelekana na vile Mungu anataka. Haleluya. Hebu angalia katika ujumbe wetu wa siku ya leo na yale ambayo nimeelekezwa kunena siku ya leo. Ujumbe kichwa chake ni He is risen. Amefufuka. Haleluya. He is risen. Na nitaanza katika Genesis 2 mstari wake wa 17. Genesis 2 verse 17. Genesis 2 verse 17. Naomba nisomewe. Na tunapoendelea ni vizuri usinyamaze sana. Sema amen ikiwa unasikia ujumbe. Haleluya. Na ikiwa unasikia, unajua kusema amen ni kusema na iwe hivyo, na sio kila kitu inasemagwa amen. Haleluya. Eh? Kwingine ni kusema Mungu tusaidie. Haleluya. Ama yes, kusema ndio. Haleluya. So sio vizuri unyamaze, utulie, ujumbe unaingia, unasisimua hata yule mwingine anasikia neno. Kama alikuwa anaelekea kulala, anasikia yes imetoka pande hii. Akisikia yes imetoka pande hii, naye anasema yes. Haleluya. Hata kama hajui anasema nini kwa yes, sasa hiyo ingine anakuwa makini, anajiuliza na nimesema nini kwa yes. Haleluya. Naomba tusomee kwa haraka in the name of Jesus.
Genesis 2:17 nasema, "But of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest Therefore thou shalt surely die.
Amen. You must not eat from the tree of the knowledge and evil, for you will die. Hallelujah. Baada ya kuambiwa hayo, Adamu na Eva, haleluya, walikula. Walipokula, hatuoni tukisikia Adamu amekufa na amezikwa, ama Eva amekufa na amezikwa. Haleluya. Hatusikii. Lakini uhusiano wao na Mungu ukakufa na wakaondolewa katika shamba la Edeni. Haleluya. Kuna mambo tunakatazwa, na tunapokatazwa tunayafanya, na tunapoyafanya kuna mambo yanakufa ndani yetu ambayo Mungu angetaka tuwe nayo na tuyatimize. Haleluya. Kuna mambo yanakufa ndani yetu ambayo Mungu angetaka tuwe nayo na tukaweze kuyatimiza. Wapendwa, kama hawa hawangemsikiza shetani, haleluya, na wangetaka kujua mema na mabaya, na leo hii kujua mema na mabaya bado inaendelea na ndio inamaliza watu. Haleluya. Ati pastor unasemaje? Ha? Mungu alitaka Adamu na Eva wamjue yeye peke yake. Haleluya. Yeye aliyewaumba, yeye aliyeumba vitu zote, alitaka wawe na ushirika na yeye na wamjue yeye peke yake. Lakini ikafika mahali wakatamani kujua ule mti na wakatamani kujua dunia inakaaje. Haleluya. Na sasa hii ndio inatuletea matatizo hadi sasa. Mtu anataka ajue dunia na anataka ajue Mungu. Haiwezekani, lazima uamue jambo moja. Haleluya. Na inanikumbusha tukienda Injili, Bishop alikuwa anatuambia mjue tumekuja Injili na tumekuja vita. Kwa hivyo hata kama haujaingia hii town tena, hakuna kwenda kuzunguka zunguka ukitaka kujua hii town. Haleluya. Alikuwa anatuambia hakuna muda wa matembezi. Ati muende sasa, mlienda Injili lakini mmeenda bado mkiwa tourist, mnataka kujua huku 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 watu wa... No, tukienda pale tulikuwa tunakaa nyumba moja. Haleluya. Tunaomba, tunarudi, tunaenda kama ni injili ya nyumba kwa nyumba kwa pamoja bila shughuli zingine. Haleluya. Tunarudi kwa pamoja, tunaenda open air kwa pamoja, tunarudi kwa pamoja kwa kampu yetu mahali sasa tulikuwa tunalala. Haleluya. Tunaomba kwa pamoja na tunalala kesho yake vile vile. Yaani hatujitii katika shughuli za kujua kule. Haleluya. Tunajitia katika shughuli za kile Mungu ametutuma kutekeleza. Na kwa sababu hiyo tukapata ushindi, tukapata baraka nyingi. Haleluya. Tukapata kuinuliwa. Na kumbuka hapo wakati huo Mungu alinena akasema, nyinyi nimewabariki katika utajiri wa kiroho na wa kiasili wa kawaida. Haleluya. Nilipotoka katika ile injili, nilikuja nikiwa tayari mawazo yangu yamebadilika. Nyumba ambayo nilikuwa ninakaa ya kukomboa, ya kuhurumiwa, nikaambia mke wangu sasa ni kutoka kwa hii nyumba ni kuingia kwa nyumba ingine, maana tumebarikiwa. Haleluya. Nikaingia nikiwa na ushujaa bila kujua nitalipa aje. Haleluya. Na nilipoingia Mungu akaniwezesha, nilikuwa nalipa nyumba bila kushindwa kulipa. Haleluya. Kazi ikainuka, nikaendelea kwa sababu kuna jambo lilifanyika. Hatukujitia katika shughuli zingine, tulijitia katika kumjua Mungu na kutekeleza kile ambacho ametuagiza kutekeleza. Na kazi Haleluya. Leo hii kile kinamaliza watu ni kutaka kujua mema na mabaya. Psalms 107 verse 1 nasema, give thanks to God for he is good. Hallelujah. For he is good. Hallelujah. Luke 18 verse 19, walipomwambia kumuita Yesu mwema na kumwambia ni mwema, aliwaambia no one is good except God. Hallelujah. Except God only. It is the God only that is good. Hallelujah. Kwa hivyo ikutaka kujua wema ama mema ya dunia. Hallelujah. Nataka nikwambie dunia haina mema. Mema yamebebwa na Mungu wetu. Hallelujah. Kwa hivyo tukitaka kumjua yeye, tumejua mema. He is the only good. Hallelujah. Ama naomba tusomewe Luke 18 verse 19. Tuone nani mwingine duniani mwema. Ikiwa hakuna mwingine mwema, hata mambo yaliyo duniani sio mema. Haleluya. Ni mmoja mwema, na huyu ndiye Adamu alitakiwa kumjua tu bila kuchunguza mema na mabaya mahali kwingine. Soma kwa haraka.
Luke 18 verse 19 asema, so Jesus said to him, "Why do you call me good? No one is good but one, that is God."
No one is good but one, that is God. Hallelujah. Only God is good. Hallelujah. Kwa hivyo wacha kutafuta mema mahali kwingine. Maybe nikiacha, bado katika Deuteronomy 12 verse 30. Deuteronomy 12 verse 30. Mungu aliwakataza wana wa Israeli kujua vile miungu. Haleluya. Naomba nisomewe kwa uharaka tafadhali. Deuteronomy 12 verse 30.
Anasema, take heed to yourself that you are not, take heed to yourself that you are not ensnared to follow them after they are destroyed from before you, and that you do not inquire about their gods, saying, "How did these nations serve their gods?
Take, naomba urudie.
Also I also will do likewise."
Amen. Hata msitake kujua vile ambavyo wanaabudu miungu yao. Haleluya. Kwa nini Mungu akawaambia msichunguze, msitake kujua? Haleluya. Na hebu tuulizane tu kwa pamoja, naomba tu tulete mawazo yetu pamoja. Haleluya. Hebu guza guza aliye karibu naye, mwambie yes. Unasikiliza? Anakuambiaje? Mimi hajaguzwa na ni wewe uko nyuma yake. Hebu muulize, unasikiliza? Eh? Sasa tuangalie. Ni nani atakagi kujua? Si mnatakaga kujua vile Wahindi wana perform mambo yao? Eh? Mpaka wengine wanasema nitaingia mpaka hiyo temple nione vile kuna kuaga. Wengine wanasema I want to know about the Islamic, how they do their things. Eh? Unakuta watu wanataka kujua, wacha nakwambia hata baraka zao. Haleluya. Unajua kuna watu wanasema wao watu wamebarikiwa sana kwa biashara, na wengine wanatamani kwenda kuabudu miungu ya Wahindi ili wabarikiwe katika biashara zao. Haleluya. Wengine wanatamani kwenda kuabudu miungu ambao ama wanataka kuenda kujua vile dini fulani kama Islamic wajue vile wanavyoabudu ili wakaweze kubarikiwa kama hao. Haleluya. Lakini wamekosa kuona baraka katika Ukristo, wamekosa kuona baraka katika wao. Haleluya. Kwa sababu gani? Shetani ametoa macho yao kwao na kwa Mungu wao. Haleluya. Amewaelekeza kwa miungu.
Watu wale waonekane kana kwamba wamebarikiwa. Haleluya. Ili hali hawajabarikiwa. Haleluya. Leo hii ukiulizwa hii town kina nani wameinuka sana, kuna watu watasema Waria ndio wameinuka sana, Wahindi ndio wameinuka sana. Haleluya. Sifichi na nanena kwa uwazi, ndio kuna neno la mafumbo wasisikie na lakini mimi nasema kwa uwazi kwa sababu ndivyo watu mioyo yao wameiweka na ndivyo ilivyo. Haleluya. Lakini hiyo ni kutaka kujua miungu yao, ni kutaka kuabudu miungu yao, maana utakapojua, haleluya, wao walitaka kupata the knowledge of good, kula ule mti wa knowledge of good and knowledge of evil. Haleluya. Wakati unaingia kwa knowledge ya kitu fulani, unafanya ndio ujue. Haleluya. Sio kutazama. Haleluya. Unafanya ndio ujue. Na kwa hivyo walitaka kufanya mema na mabaya vile vile, lakini Mungu hashirikiani na mabaya, yeye ni wa wema pekee. Haleluya. Na kwa hivyo hauwezi kuleta utaratibu wa dini nyingine ulete katika Ukristo. Haleluya. Ni ufuate Ukristo, ubadilishe maeneo, ubadilishe watu. Haleluya. Waone Mungu wako anabariki, wakukujie wewe. Haleluya. Wakuulize ni Mungu gani huyo unayeabudu. Wacha wachunguze wako, wacha watake kujua Mungu wako vile anavyoabudiwa, kwa sababu ya vile unavyobadilisha mambo katika area yako. Haleluya. Lakini usitegemee miungu. Kutegemea miungu ni kuangalia wale watu pia wa pande zile vile wamebarikiwa, na unataka kwenda kuchunguza wanabarikiwa kwa nini, wanafanya kwa nini. Kukuwa na mali nyingi sio baraka. Haleluya. Baraka ziko ndani ya mtu, na hizo baraka zitakusaidia kubadilisha area yako ya Ukristo. Haleluya. Msitake hata kujua vile miungu yao inaabudiwa. Haleluya. Na hiyo hunisaidia sana. Mimi naambiaga hata nikikuta mtu hajaribu kutaka kubishana na mimi, wanamwambia we, mimi ni Mkristo, namjua Mungu na ni yeye ninayeabudu. Kwa hivyo sitaki kujua yeye, wewe mwenye unaabudu. Haleluya. Namjua Mungu wangu na ninajua kile ananipa. Sitaki kujua Mungu wako kile anakupa. Haleluya. Hiyo sio shughuli yangu, na sitajiingiza katika shughuli yako ya kujua kile Mungu wako anakupa. Haleluya. Wacha nimjue Mungu wangu, nisiingie kurudia ili kosa la Adamu na Eva. Haleluya. Kutaka kujua. Najua sasa niende kwa hekalu la Wahindi nikachunguze, nijue, so then inisaidie na nini? Si labda nikuwe tayari kushirikiana na wao. Haleluya. Niende katika msikiti nikachunguze nijue, so then si labda niwe tayari kushirikiana na wao. Tujiangalie wapendwa, na Mungu wetu atusaidie. Focus on knowing how to worship your God, not how people worship their God. Haleluya. Wacha wao wavutiwe na wewe kwa vile unavyomwabudu Mungu wako. Haleluya. Do not focus on their God blessings. Haleluya. Focus on blessings of your God. Haleluya. Yani, hebu mwangalie Elisha. Haleluya. Yeye hakuangalia kwa sababu wanaoabudu Baali wameleta dhabihu zao na ng'ombe zao, atake kujua vile ambavyo anataka kufanya. Haleluya. Yeye aliwaambia madhabahu ndio hiyo, ng'ombe, aliwaambia ng'ombe ndio hiyo, tengenezeni madhabahu yenu vile nyinyi mnatengenezaga, toeni dhabihu yenu. Yeye alikaa tu kuangalia tu na kuona Mungu awajibu. Haleluya. Akaanza kuambia na si Mfanye hivi, simfanye hivi. Hakushinda akitaka kujua vile wao wana abudu ama nini. Haleluya. Lakini yeye alifocus Mungu wake ni nani, akaandaa madhabahu ya Mungu wake, akawekelea dhabihu na akawaambia fanyeni hivi. Haleluya. Na alipolitia jina la Mungu wake, Mungu wake akateketeza dhabihu hadi mawe. Haleluya. Focus on your God. Haleluya. Watu wajue Mungu wa kweli ni yupi. Watu hawezi kujua Mungu wa kweli. Haleluya. Wakati unataka kujua Mungu wao. Haleluya. Wacha wajue Mungu aliye ndani yako, Mungu anayekuongoza. Haleluya. So what you need it is to change people's perspective. Haleluya. Makusudio yao, mipango yao, mambo yao, wakutazame tu hivi, waone vile mnaongozana na Mungu wako, waseme ninataka kumjua huyu Mungu. Ecclesiastes 7 verse 29 inasema Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mnyofu. Hey, upright person, bila mambo mengi. Ecclesiastes 7 verse 29. Naomba nisomewe.
Anasema, truly this only I have found, that God made man upright, but they have sought out many schemes.
Amen. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa hali sawa yote, upright. Haleluya. Mtu asiye na mambo mengi, lakini wamejiingiza kwa scheme nyingi, mambo kwa kujaribu kuchunguza. Haleluya. Unajua hizi schemes watu wameingia kwa namna gani? Kujaribu kuchunguza, kuchunguza. Haleluya. Lakini watu hawachunguzi katika maandiko. Si iliyo nguvu naitumia kuchunguza mahali kwingine, uiweke katika maandiko, katika neno la Bwana, uchunguze neno la Bwana. Haleluya, na litakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aliyekuwa sawa akajiweka kukua na mambo mengi, naye shetani akatake that opportunity ama advantage. Haleluya. Na akaharibu zaidi. Mtu ambaye aliyekuwa ametengenezwa tu amjue Mungu, amtumikie Mungu, afanye yote yanayoambatana na Mungu, akapewa shughuli nyingi na adui hadi wakati wa Mungu haupati. Haleluya. Mungu anataka tuamuke kutoka kwa hicho kifo ambacho tulichowekwa na adui. Haleluya. Na tukaweze kusimama, kwa sababu walipokula tunda la kujua mema waliokuwa watakufa. Haleluya. Kilichokuwa cha Mungu kikakufa, wakabaki kuhangaika na kuteseka. Na sasa hicho, kwa sababu leo amefufuka, hicho ndicho kinachofufuka. Hatutaishi kufuata schemes za adui, na ili hali tulikuwa tumeumbwa tukiwa upright. Wacha tujaribu kurejesha upright wetu. Haleluya. Kwa kutochunguza mambo vile wanaabudu miungu yao. Romans 1 verse 25. Romans 1 verse 25. Inasema hivi, inasema aje? Warumi 1 mstari wa 25.
Anasema, who exchange the truth of God for the lie, and worship and serve the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen.
Amen. They change the truth of God to lie. Hallelujah. Na kwa sababu walibadilisha ukweli wa Mungu kuwa uongo, ama wakabadilika wakatoka kwa ukweli wa Mungu.
Uongo. Sasa wanaambiwa wanaabudu sio Mungu tena, wanaabudu bali wanaabudu kile ambacho kimeumbwa na Mungu. Haleluya. Leo hii ni watu wangapi wanaabudu binadamu without knowing? Haleluya. Mimi ni fulani wetu tu anaweza nisaidia. Bila fulani wetu mambo kwangu haiwezi rekebika, haiwezi kuwa sawa. Haleluya. Ha? Kiongozi fulani katika nchi ni yetu anaweza nisaidia. Hii nchi inaweza saidiwa tu ni kiongozi fulani. Haleluya. Watu wanaanza kuabudu what God created. Hii imeelekeza watu kuabudu hata vinyago. Haleluya. Ha? Kwa sababu saa zile mtu amekata pieces ya mti ameichonga kama vile Isaia inavyosema, baada ya kufanya hiyo kazi ngumu yote, hikyo kitu kinakuja kinawekwa, and then people they start worshiping that thing. Haleluya. Wengine wanaabudu their ancestors. Ancestors, unaona hata kuna nchi wanakausha hao watu na kuwaweka. They go to bow down to them. Hallelujah. Because they don't know the true God. Wako wapi watu watakaosimama waseme sitajiingiza katika hizi skimu za adui? Haleluya. Ninapokumbuka kufufuka kwake Yesu, hata nami lazima nikombolewe. Haleluya. Lazima nifufuke kutoka kwa kile niliona kuwa ni msaada wangu, kutoka kwa kazi ambayo niliona kuwa ni msaada wangu, na nianze kuona Mungu aliye msaada wangu. Haleluya. Daudi aliishi kusema, God is my helper. God is my refuge. God is my everything. Haleluya. Leo hii watu, you are my everything. Huh? Unakuta mtu anakwambia you are my everything. Unakuta unaambia mtu you are my everything. You must stop that. Hallelujah. God is everything. Hakuna wakati mtu atakuwa everything. Hallelujah. We must look on Jesus. Tumwangalie Yesu, tumwabudu, kwa sababu kupitia yeye ndiyo tuliokombolewa kutoka kwa mambo ambayo tuliyojiingiza. Yaani tukaanza kuondoa hata ukweli wa Mungu, tukaweka uongo, tukaanza kuabudu vinyago na vitu visivyostahili. Romans 6 verse 23. Sasa inatuondoa kwa yale mambo na kutuunganisha na Yesu. Haleluya. Inasema namna gani?
For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
For the wages of sin is death. And what?
For the gift of God is eternal life.
The gift. Akamtoa mwanawe kama vile ni hivyo, ni sawa. Akamtoa mwanawe John 3:16 wa pekee, akamtoa tu kwa ajili yetu tukiwa tu tunatenda dhambi. Hebu nisomee Romans 5:18, 5 verse 8, 5 verse 8. Songa tu mbele 5:8.
5:8 inasema, but God demonstrates his own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us.
Amen. That's why we were still sinners, but Christ died for us. Hallelujah. Akademonstrate upendo. Akaonyesha upendo kwa vitendo. Hallelujah. Akawaambia ndio mko katika dhambi, ndio mlinigeuka kwa kutokujua, ndio mumeingia katika hizi corruption nyingi za adui, you are corrupted. Hallelujah. Ndio mumeondoa ukweli wangu, mumeureplace na uongo. Mumechunguza hata vile miungu inaabudiwa na mkaanza kuiabudu. Hallelujah. But I'm here. My son My daughter, I am here. I brought you this gift, Jesus Christ. Hallelujah. Atakaye muamini, atakaye mkubali, atakuwa na uzima wa milele. Haleluya. Katika yeye. Sasa iko haja gani tuchunguze mambo mengine na ili hali tunaye Yesu? Sikiwa tutachunguza na tuchunguze Yesu wetu zaidi. Haleluya. Yaani anataka tutembee aje? Anataka tufanye nini? Haleluya. Anataka tufikirie namna gani? Mpendwa, wacha tusaidiane mahali hapa. Chuma hunoa chuma. Haleluya. Wewe unajua matajiri wangapi wameacha utajiri wao, wamekufa? Kitu ya bei kali tu ni sanduku na suti, na hata jua hata amevaa. Haleluya. Sanduku hata iwe ya bei kali namna gani inawekwa huko chini kwa mchanga. Once ameenda, hakuna kukumbukwa tena. Haleluya. Anasahaulika na mambo yake yote. Hakuna kuhurumiwa tena. So sometime tunateki muda mwingi kuchunguza mambo ya dunia na kufuata vitu vya dunia hii, tunapunguza muda sana wa kumjua Mungu na kufanya mambo yaliyo yake. Unakuta mtu anataka kumjua Mungu zaidi saa zile amekuwa mgonjwa. Hapo ndio anaambia watu niombeeni. Ni sawa, maana ni Biblia, na tuombee walio wagonjwa. Haleluya. Anaanza kumkaribia Mungu akiambiaga watu msicheze na Mungu. Pengine huyo mtu amebakisha mwaka mmoja, miaka miwili ama miezi, na ile hali mtu mgonjwa hawezi kwenda kuhubiri Injili. Haleluya. Mtu mgonjwa hata kujiombea yeye mwenyewe hawezaki. Haleluya. Na saa hiyo anarejesha upendo wake wote kwa Mungu wakati hakuna vitendo vya upendo. Haleluya. Ati wakati hakuna vitendo. Haleluya. Ukinipenda onyesha kwa matendo. Mfano wetu katika Mungu wetu amenena nasi, akamtoa mwanawe wa pekee. Hata tukiwa tunatenda dhambi, akatupea kipawa. Haleluya. Yaani kudhihirisha upendo wake, akatupea kipawa ambacho ndicho Yesu. Sasa wewe umetumia maisha yako yote kwa anasa, kwa uharibifu, kwa mambo mabaya. Haleluya. Lakini wakati unaona ni dakika zako za mwisho, ndivyo unaonyesha upendo wako zaidi kwa Mungu, na unamwambia vile unampenda mpaka unalia machozi. Haleluya. Lakini matendo hauwezi, maana wewe ni mgonjwa. Haleluya. Atapeana pesa mgonjwa na ndizo anahitaji katika hospitali, si anachangiwa ndio apone? We, si wagonjwa wengi wanachangiwa, waende India, waende wapi hapo? Sasa nataka tuangalie kufuata vitu za dunia kila wakati. Ni ile nini huwa kanaagiwa pesa, kufuata pesa hadi kufa. Maana wakati unafuata za dunia hii, Mungu anataka turidhike na tulicho nacho na tumwabudu. Hakuna maisha tunangojea baadaye. Haleluya. Ambie mwenzako hakuna maisha unangojea baadaye. Ni haya. Haleluya. Yanapoenda yakibadilika na wewe unaenda tu, unaendelea tu na kumwabudu Mungu. Utasimama mahali hata wakati utalemewa utapiga goti, mwambie Mungu, wakati
Napata shilingi 10 nilikuabudu. Haleluya. Hata sasa Jehova ninapata mamilioni na niko mgonjwa. Nimekuwa nikiendelea kukuabudu, nikumbuke. Haleluya. Lakini ukipata 100,000, Yesu tuonane. Baada ya hizi kupungua pungua, ama baada ya kufanya mambo yangu, nijenge nyumba, nikule raha kidogo kidogo, hii dunia ni kuenjoy. Baada ya kumaliza kuenjoy nitakurejelea sasa. Haleluya. Wakati pesa zimeisha ndivyo nakuja nyumba ya Mungu. Anakuuliza, nilikupatia, ulifanya nini nayo? Ni wapi ulinunua speaker? Ni wapi ulijenga kanisa? Haleluya. Ni wapi ulinionyesha upendo wako kwa kusapoti injili? Haleluya. Unajua kile tunapewa bado Mungu anataka tumtumikie nacho. Haleluya. Ukitumia 100 yako mbili na pengine ndio ulikuwa umepata hiyo siku, ama ulikuwa umepata 300, 200 imeenda kanisani, furahi. Haleluya. Na usifuate ya dunia hii, maana dunia wanasema pesa zinapatiwa mapasta waende wakakule, pesa zinapatiwa, eh? Haleluya. Usitaki kuchunguza. Haleluya. Wewe toa mbele za Mungu, maana Mungu ndiye anajua vile ataelekeza. Zikikuliwa na hao mapasta, atadili na wao, maana ni watu wake. Haleluya. Lakini injili iendelee, wewe utasimama mbele za Bwana umwambie Bwana, nilikufanyia kazi. Haleluya. Nilijinyima nikakupatia. Uliponipa sikuwa mchoyo kwako, sikuwa mchoyo kwa kazi yako. Nilijitoa mwili wangu mahali popote, niliacha kazi zangu nikaenenda injili, nikaenenda maombi. Bwana, haleluya. Sikuweka biashara yangu ikiwa ya kwanza, sikuweka shida zangu zikiwa za kwanza. Haleluya. Nilishughulika kwanza Bwana na mambo yako. Haleluya. Hii ndiyo njia ya kudhihirisha upendo kwa kile kilichotolewa kwetu. Haleluya. I don't know kama nitasoma Matthew. Nataka kusoma Matthew 28 from verse 21. Haleluya. From verse 1 kuendelea kuhusu kufufuka kwake na alipotoka katika wafu. Lakini naomba uniruhusu nisisome maana muda wangu umeisha. Lakini hii is lesson. Wakati huu tunapokumbuka kufufuka kwake, na sisi tukue tayari tumwambie Bwana tufufue mahali tumekufa, mahali tumeingia katika kukoraptiwa na adui. Haleluya. Tukazuiliwa, tukataka kujua miungu, tukabadilishiwa kweli yako, tukakosa kuonyesha upendo kama vile wewe ulionyesha, na ndiyo maana kazi yako imedhoofika. Tufufue tena. Haleluya. Malaika akakuja akapingirisha jiwe kutoka kaburi na akalikalia. Haleluya. Na akamwambia Mariamu, amefufuka Yesu, usimtafute katika kaburi. Haleluya. Nasi wacha adui ama wale waliojua vile tunakaa wakija kututafuta mahali walizoea tuko ama mahali walijua tuko, wanapata ripoti, huyu alibadilika, sio yule uliyejua, sio yule uliyemkuta katika kiti cha maneno akinena haya na haya. Haleluya. Sio yule ambaye uliyekuta, haleluya, akihangaika hapa, yuko Nakuru kazi ya Bwana, yuko Nairobi kazi ya Bwana sasa. Haleluya. Sio yule.
Biashara yake kila siku, kila wakati, kila saa. Haleluya. Ako na muda amemtengea Mungu. Haleluya. Na kwa muda huu, kwa sababu amemtengea Mungu, yuko mahali fulani. Haleluya. Where are those days ambao hata customer angeingia? Haleluya. Ungemwambia tuonane baada ya ibada. Hakuna mwenye alilala njaa. Haleluya. Tuongeeni. We. Kuna wakati tulikuja hapa, tunaacha mpaka customer. Hiyo jioni tulikuwa tunaenda bila pesa, ama mtu analala njaa, ama sasa customer anamkataa, wanasema sisi hatutakuwa tukitaka service ya mtu fulani, huwa hapatikani. Sasa zingine ulikuwa unatokea unakuta wamekupangia laini, wanakungoja. Haleluya. Tufufuke wapendwa. Yesu amefufuka. Na ninaamini kulingana na neno ambalo tumenenewa, mahali kulikuwa kumekufa kumepata ufufuo sasa. Haleluya. Kwa sababu I see changes. Naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Wacha tujikatae sisi, tumkubalie yeye ndani yetu. Tutakapojikataa hatutaona mambo yetu kuwa ya muhimu kuliko Mungu. Haleluya. Tuondoe uchovu wa adui, mizigo ambayo ametuwekea mzito. Inapofika ni masaa ya asubuhi maombi, watu wamechoka. Inapofika ni laja, watu wamechoka. Haleluya. Tuanze na sisi. Haleluya. Tukue kielelezo, tusije tukapata pigo. Na pigo ambalo tunaweza pata ni kuwa utasimama hapa kama saizi. Kwangu mimi sijapatikana kwa lunch kwa muda. Na sasa nianze, nitaelekezwa na Roho na nisimamishwe hapa. Mbia watu wakuje lunch hour. Naanza kuambia watu wakuje lunch hour, wakuje lunch hour. Haleluya. Lakini ukiambiwa na wewe, kwa nini haukuji? Haleluya. Kwa nini una eh? Mungu anataka tukue kielelezo cha kile ambacho tunasema na kile ambacho tunafanya. Haleluya. Kuna kujengwa katika kupatikana mbele za Bwana. Haleluya. Kuna ukuta wa ulinzi katika kupatikana mbele za Bwana. Haleluya. Na kitu ambacho adui anaogopa na hawezi pita ni wakati kumewekwa kuta. Haleluya. Mwambie huyu mwingine, shetani harukangi juu ya fence. Ni principle zake. Ha? Ndio anajua akiruka huko ndani kuna moto. Haleluya. Na anaogopa moto. Wewe ni wapi kwa Biblia umesoma umeona ameambiwa ameruka juu ya fence? Naambiwa yoyote atakaye haribu ukuta ama bomoa ukuta, serpent will bite. Anaenda kwa Ayubu, anaambia Mungu, mtu umemzingira, umemwekea ukuta, ondoa ukuta niingie. Haleluya. Angekuwa ameruka juu ya huo ukuta na kumkuta Ayubu. Ha?
Haleluya. Atarukia wapi? Kwa hewa, nchi kavu, chini ya maji? Maana ukuta ukiwekewa unaenda mpaka chini, unapita bahari ya chini. Haleluya. Kila kona umezingirwa. Haleluya. Baada ya kuzingirwa, mambo yako yanakuwa sawa. Watu watakuona mtu wa kawaida kama vile waliona tu Ayubu. Watu watakuona unafanya mambo yako kawaida, lakini kwa adui wanajua huyu mtu ako na ukuta. Haleluya. Na huo ndio nataka ili tubomoe. Haleluya. Na sisi ndio huwa tunabomoa ukuta, na sisi ndio huwa tunajenga ule ukuta. Haleluya. When you are here praying, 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 you are building your wall and you are making it stronger and stronger and stronger. Hallelujah. But Ezekiel, nani atakayesimama katika pengo afunge mwanya katika ukuta? Mungu akatafuta miongoni mwao hakuona. Haleluya. Kwa sababu Mungu hatafunga ukuta, anataka mtu asimame afunge ukuta. Haleluya. Sineni mwenyewe. Simama juu kwa miguu yako. He is risen. Hallelujah. Wake up. Have a time for God. Don't follow people opinions and don't follow people ways. Hallelujah. Wakikuuliza watakwambia masaa ya kazi unaenda kanisani kufanya nini? Hallelujah. Masaa ya kazi unaenda kufanya nini? May God help us that we will stand and tutakubali kuta zetu zivunjwe, hatutakubali ukuta wa Christ the King ubomolewe. Hallelujah. We will stand there hata tukiwa wachache, tukionekana wadhaifu kwa nje, lakini ndani tukijua tuna nguvu zaidi za Mungu. Hallelujah. Hatutasikiza sauti za ibilisi, tutasikiza sauti ya Mungu. Hallelujah. For he is risen. Hallelujah. Tukubali kuamka. Tukubali kuanza na sisi. Tukubali kuendelea na kuendeleza kile Mungu ama ule mwongozo ambao Mungu alitupatia. Haleluya. Kama Adamu angeendeleza ile kazi alipewa, kuleni mti huu na mti huu, wakatikati msikule. Haleluya. Mambo ingelikuwa sawa, lakini alishindwa kuendeleza akafukuzwa. Haleluya. Leo hii twafikiria tunakimbilia mahali pa usalama, lakini tunaweza kuta sio usalama huko. Haleluya. Ni Mungu anatufukuza maana tumekataa kuendeleza. We are called here to do the will of God. Tuinuane wakati mmoja ni mdhaifu akaweze kuinuliwa, kushikiliwa kwa maombi. Tuendeleze kile Mungu ameweka ndani yetu. We don't know what God is doing with lunch hours. Hata kama hakupatapatikana watu wageni ama watu wengine, ni sisi tu. We don't know what God is doing with this lunch hour. We don't know what God is doing with Keza. Hallelujah. We don't know. We have to stand na kuendelesha kujua we know we have a lunch hour. We must go on. We have Kesha, we must go on because God has called us to do this in the mighty name of Jesus. Somebody declare, I will stand on my gap in the mighty name of Jesus. Father,
Help me. Father, help the church today in the name of Jesus. Lisaidie kanisa, tusaidie wanao Bwana katika jina la Yesu kuendeleza kile ambacho ulichoanzisha Bwana. Tumekataa kuishiwa na nguvu, tumekataa kuuawa na adui. We rise again, maana uko hai Yesu, nasi twainuka kutokana kwa vifo vyote katika jina la Yesu. Bwana, umenena nasi kwa sababu ya kuchunguza mambo tumekufa, kwa sababu ya kutaka kujua vile miungu inaabudiwa tumekufa Baba. Oh Jehova, umenena nasi kwa undani kile ambacho kinachotumaliza Baba. Oh, we rise again. All we want to know is you, God. Yule tunataka kujua ni wewe, maana wewe ndiwe mwema Bwana, hakuna mwingine aliye mwema. Ndivyo umenena nasi Bwana, hakuna mahali kwingine tunaenda kutafuta wema, kwako ndio kuna wema Baba, katika jina la Yesu. Twainuka Baba, twatoka katika kifo cha adui, twasimama Baba, tutie nguvu maradufu Bwana. Mahali tulipobomoa ukuta, twafunga mwanya katika jina la Yesu. Utusaidie, tuongoze, tuelekeze. Asante Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba mwenye nguvu, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba ufufuaye, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba ukomboaye, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Amen. Glory be to God. Wakati mwingine huwa tunatamani mafundisho kuhusu kufaulu, na huwa watu wengi wanaelekea kwa mafundisho kama yale, maana watu wanataka kuona wakifaulu katika dunia hii. Lakini itakufaidi nini ukifaulu hali ya dunia, lakini hali ya kiroho bado hujafaulu? Si mafundisho kama haya tumefundishwa siku ya leo yanatusaidia kufaulu kiroho na pia kiasili. Si Mungu wetu atusaidie ya kuwa tutayachukulia kwa ukubwa na tutayachukulia kwa umuhimu. Hatutakiwi tuende madhabahu makubwa mahali kuna watu wengi na mahali kuna mapasta wako na sifa.
ili tukaweze kupokea kile Mungu ametuandalia. Lakini Mungu anaangalia mahali ulipo katika hiyo madhabahu kidogo ambayo amekuweka, hapo ndipo anakuinulia. Amesema tusikubali kuingia katika udanganyifu, kubadilisha kweli yake kuwa udanganyifu na kuabudu kile ambacho yeye ameumba. Haleluya. Kwa hivyo tumsikize yeye, tumfuate yeye. Tuache kufuata makanisa makubwa, tuache kufuata wahubiri wakubwa, maana hao ni kazi zake, kazi za mikono yake. Tumtazamie yeye, ni mwenye ndiye mwenye baraka. Tunapomwabudu anatubariki. Sio lazima tuende kwa wahubiri wakubwa watuwekelee mikono na kutuzingira. Kwa wewe kumwabudu Mungu na kujitoa kwa Mungu, unazingirwa bila kuwekelewa mkono na yeyote. Haleluya. Ukuta unaohitajika ni wa kiroho, sio ukuta wa kuwekelewa mikono. Haleluya. Ukuta ambao unahitajika huwezi jengewa na mtu yeyote, ni ukuta wa kujijengea wewe mwenyewe mbele za Mungu. Mungu akatoa ushuhuda wa Ayubu akasema, je, umemuona Ayubu mtumishi wangu? Hakuna mwingine kama yeye duniani. Alijijengea ukuta ambao watoto wake hawakuweza kujijengea wala mke wake. Haleluya. Jijengee ukuta, maana hakuna mwingine anaweza kukujengea. Kifo kilipokuja kilichukua watoto wake. Haleluya. Maana hawakuwa na ukuta. Lakini yeye kwa sababu alikuwa na ukuta, kifo hakingemuweza. Haleluya. Kuna kuta lazima ujijengee wewe mwenyewe kwa kuamua kujua kile unatakiwa kufanya mbele za Mungu na kumjua Mungu pekee na kutaka tu mambo yaliyo tu ya Mungu. Haleluya. Na kujua when I'm serving, I'm not serving because of people, I'm serving because of God. I'm serving God. So this lunch I'm going for my own sake. This prayer for morning, I'm going for my own sake. Haleluya. Kwa sababu yangu, ili niwe na ushirika mzuri na Mungu, ili nikaweze kujua Mungu anataka nifanye nini. Mungu hatakwambia nataka mfanye nini, atakwambia nataka ufanye. Haleluya. Kipindi tulicho sio kipindi cha kutazama na kusema nataka Mungu wa fulani. Kwa nini fulani ameinuliwa hivi? Kwa nini naona fulani yako level nyingine? Haleluya. Kipindi tulicho ninataka Mungu. Haleluya. Sio Mungu wa fulani, ninataka Mungu. Si aniinue niwe kielelezo, nao watake Mungu ili nao wainue. Haleluya. We can only change things when we allow God in our life. Haleluya. Hatuwezi kubadilisha watu, hatuwezi kubadilisha mahali bila kuruhusu Mungu ndani yetu. Hebu inamisha uso wako, mwambie Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, nijaze upya, ongeza nguvu zako ndani yangu, ili nikazidi kutembea katika Bwana, nikazidi kuyafanya mapenzi ya Bwana, nikazidi kumtumikia Mungu katika kizazi changu na katika maisha yangu, ujana wangu, umri wangu wa kati na hata katika uzee wangu, katika jina la Yesu. Tusaidie Roho Mtakatifu, shuka ndani yetu, shuka Ndani ya kanisa, lijaze upya
Niongezee nguvu. Mtakatifu, nijaze nguvu,
kwa vipawa vyako Roho Mtakatifu.
nijaze na uwezo Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Oh, kwa vipawa vyako,
Naomba nguvu za
kwa vipawa vyako, vipawa vyako tunazihitaji Roho, ili tukakutumikie Mungu wetu kwa nguvu zako, kwa uwezo wako mpya.
za kukuinamia, za kutumikia Bwana. Roho Mtakatifu, naomba nguvu. Roho Mtakatifu, naomba neema. Roho Mtakatifu, naomba kipawa, kipawa kukutumikia Mungu katika jina la Yesu.
Bwana, si wanao umewaandaa wakiwa wana wakuu ili wakutumikie.
Wakati Bwana wa wakati Bwana na hata katika uzee, ninaomba uniongoze.
Jesus, have mercy on everyone and raise each and every person in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu nielekeze, Roho Mtakatifu nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie, nisaidie nisaidie Roho wa Mungu katika jina la Yesu.
Let them be giant of you, God, of your good word, in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, unisaidie, unisaidie, nisaidie katika jina la Yesu Kristo.
Wakakue majitu wa imani katika jina la Yesu Kristo. Raise them, Lord. Raise them, Lord. Raise them, Lord. Raise them, raise them, raise them. Raise them. They are great people of you, God. You have chosen them, Lord. You have chosen them, Father. Now your sons and daughters, they are here, Lord. Let your will be done. Let your will be done in the name of Jesus. Your will, Father. Your will. Your will. Your will. Your will.
I surrender
In the name of Jesus.
to you now. I surrender my strength unto you. I surrender my mind unto you.
Rekayanda rababush.
I surrender my body unto you. I surrender my soul unto you.
Rekayanda rababush.
I surrender now, my God. I surrender now. I surrender now.
Rekayanda rababush.
I surrender now, my God. In the name of Jesus, I surrender now.
Rekayanda rababush.
I surrender now.
Rekayanda rababush.
I surrender now in the name of Jesus.
Thank you for your light, O God. Thank you for your light. Thank you for your light. In the name of Jesus we pray and we believe. Amen. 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 Now we come to the end of our service today. Na Mungu wetu ni mwema na amefanya zaidi ya matarajio yetu na mafikiria yetu. Jina la Baba libarikiwe. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. Salimia mtu, mwambie Mungu na akubariki.